Tuliona kwa sababu malalamiko yalishaanza kutoka, si kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tu kwake pengine amefika, lakini hata wananchi wa kawaida wanaopita katika maeneo hayo wakiyakuta mawe yamekusanywa katika maeneo tofauti tofauti, na wao pia walianza kupata shaka. Lakini yapo maeneo pia, kwa mfano kuna maeneo hayo tunajenga madaraja, kuna maeneo ambayo yalikuwa na maji kwa muda mrefu, kuna maji tumeanza kuzika mawe chini, wakandarasi hao wameanza kuweka mawe yale makubwa, wameanza kuyaweka chini, wanakuja nayo juu, barabara inaanza kuja juu, lakini chini imeanza na mawe. Sasa tutakuja kufikia pahala hata yale nayo tutakwenda kuyaondosha, kwa sababu tuna shida, tuyachukue tuende tukatumie kwa shughuli zetu nyingine. Sasa tukasema hili tuje tulizungumzie, wazee wangu, tuacheni kwanza shughuli za ujenzi uendelee, tuacheni wajenzi wajenge, tupate barabara iliyo bora. Hii barabara sio ndogo, kilomita 4.6 kwenye vipimo vyetu inaonekana ni 4.3, lakini ni kilomita 5.6. Ni kilomita 5.6, sio ndogo barabara hii. Kama tutapita humo tuanze kuyakusanya mawe, unaweza kupata malori mawili mpaka matatu. Na mengine mawe tumeyakusanya katika maeneo ya madaraja. Kama ukienda hapo mbele utakuta tumeyakusanya mengi. Sio kwamba hayana haja, mawe yale pale mkandarasi wakati akaja kukata lile eneo lile pale anakuja kuanza kuyaweka chini kama alivyoweka maeneo mengine kwenye bonde lile la Mpunga kule na vifaa vingine pale kama mmepaona. Sasa niwaombe kwa heshima na taadhima. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akasema twende afisa mdhamini, twende tukazungumze na wananchi wetu. Tuacheni kazi za ujenzi.
Kama alivyosema, nimeyaona mimi, nimetokea huku, lakini nimeviona vishungu vishungu vya mawe vingi tu, vishungu vya mawe vingi vingi tu. Nikasema hivyo tusubiri muda waje wachukue na gari za ng'ombe. Sasa si vibaya, wanasema haya pembeni pembeni, lakini mne katikati sasa yakiwekwa tusichukue. Na sisi tuwe walinzi, sababu hii barabara inajengwa kwa mawe. Hayo mawe ndio imara wenyewe, maana kikiwa kifusi kitupu tu ule imara unakuwa haupo, lakini hayo mawe ndio uzima wenyewe wa barabara. Kwa hivyo tuendelee kuyatunza, tuendelee kuhifadhi, tuendelee kuhifadhi barabara yetu, na sisi tuwe wajumbe kwa wengine. Na si hapa Mtadoda, hata tukiona huku mbele, hata tukiona huku Mtoni Msengele na kwingine huko Kitondoni, wote tuambie watu, jamaa, hii barabara ni kwa ajili yetu, tuisimamie kwa vizuri. Watoto tuwachunge pia wasicheze kando kando ya barabara. Tuwachunge watoto wetu wasicheze kando kando ya barabara, tuone kwamba ujenzi huu ni wetu, na mambo mengine ambayo kasema mdhamini hapa ni mwendelezo na mambo mengi ambayo yana ni mafanikio. Kwa hivyo mimi napenda niwashukuru kwa kujitokeza, lakini tuwe walinzi.